Taarifa kubwa mchana huu tunaambia kwamba makamu wa rais Kamala Harris amesema vifo vya raia ni vingi sana pale Gaza. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amelaani kupoteza maisha ya raia katika shambulio la anga la Israeli dhidi ya jengo la shule huko Gaza siku ya Jumamosi. Zaidi ya watu 100 waliuawa katika jengo lililokuwa likiwahifadhi wa Palestina waliokimbia makazi yao, mkurugenzi wa hospitali moja ameiambia BBC. Msemaji wa jeshi la Israeli amesema shule ya Tal Aile inatumika kama kituo cha kijeshi cha Hamas na Islamic Jihadi, jambo ambalo Hamas wanakanusha. Akizungumza katika operation huko Phoenix, Arizona, Bi Harris amesema Israeli ilikuwa na haki ya kuwafuata Hamas, lakini pia ina jukumu muhimu la kuepuka madhara ya raia. Shambulio la anga la Jumamosi limekosolewa na mataifa yenye nguvu ya magharibi pamoja na kikanda, huku Misri ikisema kwamba imeonyesha kuwa Israeli haina nia ya kufikia usitishwaji wa vita au kumaliza vita vya Gaza. Fadil Hanim, mkuu wa hospitali ya Al-Hats ambako wengi wa majeruhi wamepelekwa pale, amesema karibia waathiriwa 70 walitambuliwa saa chache tu baada ya shambulio hilo, huku mabaki ya wengine wengi yakiwa yameharibika vibaya kiasi kwamba utambuzi ulikuwa ni mgumu. Jeshi la Israeli limesema kwamba limewashambulia haswa magaidi wa Hamasi wanaoendelea kuendesha shughuli zao ndani ya kituo cha udhibiti wa Hamasi kilichowekwa katika shule hiyo. Taarifa kutoka katika jeshi la ulinzi la Israeli na shirika la usalama la Israeli limesema takribani magaidi 19 wa Hamasi na Islamic Jihadi walitokomezwa katika shambulio hilo. Msemaji wa IDF amesema kwamba dalili mbalimbali za kijasusi zimeonyesha uwezekano mkubwa kwamba kamanda wa kikosi cha kambi kuu ya Islamic Jihadi Ashraf Juda alikuwa katika shule hiyo na alipigwa. Amesema bado haijabainika iwapo kamanda huyo aliuawa katika shambulio hilo. Nchini India tunaambiwa kwamba programu ya kupunguza vifo vya tembo imezinduliwa nchini humo. Jimbo la Assam nchini India limeanzisha programu ya simu ya mkononi inayolenga kupunguza vifo vinavyosababishwa na tembo. Programu ya Haiti inaonya watu kukaribia makundi ya tembo ili kuwaruhusu kuondoka njiani. Assam ina mojawapo ya idadi kubwa ya tembo nchini India na idadi kubwa ya tembo na vifo vya kibinadamu vinavyosababishwa na mwingiliano huo. Wahifadhi wanasema kwamba tembo wanazidi kuwa ni wakali huko Assam kwa sababu makazi yao yanapungua na hata korido zao za asili zinavamiwa. Takribani watu 1701 waliuawa na tembo nchini India kutoka 2020 hadi 2024 kulingana na idara rasmi iliyotajwa na eneo hilo. Kule Lebanoni tunaambiwa kwamba Hezbollah imedai kurusha ndege zisizo na rubani nchini Israeli baada ya shambulio la Saida. Hezbollah imetangaza kuwa imerusha ndege zisizo na rubani zilizokuwa na vilipuzi siku ya leo hii mchana katika kambi ya kaskazini mwa Israeli kujibu mauaji ya siku moja kabla ya kiongozi wa kundi la Hamas kutoka Palestina huko Saida kusini mwa Lebanoni. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yaliyotekelezwa siku ya leo hii huko Galilaya ni makubwa zaidi tangu kuanza kwa mapigano na jeshi la Israeli miezi 10 iliyopita. Operesheni kubwa zaidi imelenga kambi ya kijeshi yenye mahala pamoja na risasi na vifaa vya usaidizi kusini mwa mji wa Sadafu huko Upa Galilaya. Hezbollah imeshambulia pia maeneo mengine 7 kilomita 120 kuanzia katika bahari ya Mediterania hadi minuko ya Golani iliyokaliwa kimabavu na Israeli. Siku ya Ijumaa, shambulizi la Israeli lilimlenga afisa wa usalama wa Hamasi kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Wapalestina alipokuwa kwenye gari lake huko Saida katika mji jirani wa kambi hiyo. Hamas ilisema kamanda wake Samel aliuawa. Nchini Rwanda tunaambiwa Paul Kagame anaapishwa leo hii baada ya ushindi wa kishindo. Rais wa Rwanda Paul Kagame anatarajiwa kuapishwa leo hii baada ya kuchaguliwa tena kwa kupata asilimia 99.18 ya kura kwenye uchaguzi uliofanyika Julai 15 na kuongeza muda wake madarakani kwa karibu robo karne. Sherehe za kuapishwa kwake zinafanyika katika uwanja wa kitaifa katika mji wa Kigali. Maelfu ya Wananyarwanda wakiwemo viongozi wa serikali, mashirika Ya kiraia pamoja na raia wa kawaida wanatarajiwa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 66. Ofisi ya msemaji wa serikali ya Rwanda imetoa taarifa ikieleza kuwa viongozi kadhaa katika bara la Afrika wanatarajiwa pia kuhudhuria hafla hiyo. Viongozi ambao tayari wameripotiwa kufika katika mji wa Kigali ni pamoja na Rais William Ruto wa Kenya, Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Salva Kiir wa Sudani Kusini, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau na Nana Akufo-Addo wa Ghana na miongoni wa wengine. Na jirani ya Rwanda pale Kongo, tunaambiwa takribani watu 10 wameuawa katika shambulio la ADF mashariki mwa Kongo. Takribani watu 10 wameuawa siku ya jana katika mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na kundi la waasi la ADF mashariki mwa Kongo. Mashambulizi hayo yametokea katika eneo la Beni, jimbo la Kivu Kaskazini. Kiongozi wa mashirika ya kiraia ameliambia shirika la habari la AFP kuwa wapiganaji wa ADF walivamia eneo la Beni mapema siku ya jana. Chifu katika eneo hilo amethibitisha vifo vya watu hao wakiwemo wanaume pamoja na wanawake. Mtu mmoja aliyenusurika kifo amesema nyumba zao zimeteketezwa kwa moto wakati wa mashambulizi hayo. Waasi wa ADF wenye mafungamano na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu pia limelaumiwa kwa kuhusika na mashambulio yaliyosababisha vifo vya watu 20 mwishoni mwa mwezi uliopita. Na nchini Uingereza tunaambiwa kwamba waandamanaji wanaopinga ubaguzi wa rangi wamejitokeza barabarani nchini Uingereza kupinga machafuko ya hivi karibuni yaliyochochewa na wafuasi wa siasa kali za mlengo wa kulia kufuatia mauaji ya watoto watatu katika eneo la nchi hiyo. Umati wa watu ulikusanyika mjini London, Uingereza, kaskazini mwa Manchester na mji mingine ya Uingereza, huku kukiwa na hofu ya kutokea makabiliano kati ya waandamanaji hao pamoja na makundi yanayopinga wahamiaji. Maandamano kama hayo ya kupinga ubaguzi wa rangi na Uislamu pia yalifanyika siku ya Jumatano katika maeneo mbalimbali nchini humo. Licha ya hali ya utulivu kuonekana kurudi katika siku za hivi karibuni, vyombo vya habari vya Uingereza vimeripoti kuwa Waziri Mkuu Starmer ameghairi mpango wake wa kuchukua likizo wiki ijayo ili kushughulikia kadhia hiyo. Na Burkina Faso tunaambia msafara wa vikosi vya ulinzi na usalama vimelengwa na shambulio jipya mashariki. Msafara wa vikosi vya ulinzi vya usalama vya Burkina Faso vimekumbwa na shambulio jipya mashariki mwa nchi hiyo. Shambulio hilo limetokea siku ya jana na lilikuwa ni jioni tu ndipo habari hiyo ilipofichuliwa. Makundi ya kigaidi yenye silaha yaliwashambulia wanajeshi waliokuwa wakirejea kutoka katika eneo la Bogol katika jimbo la Topao. Anakuambia bado hakuna ripoti rasmi, lakini vyanzo kadhaa vya usalama vimetangaza hasara kubwa katika safu ya jeshi la Burkina Faso. Shambulio hilo limetokea kwenye barabara ya 28 kati ya wilaya za Bogol katika eneo la mashariki, barabara iliyokuwa haitumiwi tena tangu shambulio la mwezi Novemba 2019 ambalo lilisababisha vifo vya wafanyakazi kadhaa wa mgodi wa dhahabu. Wanasema msafara wa gari kadhaa ya kijeshi na ya kiraia ulikumbwa na mashambulizi ya kuvizia katikati ya msitu, kulingana na vyanzo vyetu. Wanasema wanajeshi walikuwa wakirejea kutoka katika misheni ya ugavi wa chakula kwa